Basi nikwambie hiyo safari yako mimi nitaigharamia, nitakupa shilingi 50,000, ila nataka ujipambe. Unajua kujipamba mtoto wa mjini? Yaani ujipambe upambike, maana nakuona uko vizuri. Umejieneza hapo midhahabu, sio nini, misilva, uko vizuri kweli. Alafu na hiyo simu yako nilikuwa na Tecno ndo zimeingia. Hiyo simu yako nitakuletea betri jipya na chaji nyingine ili uko unakokwenda usisumbuke. Nikamwambia sawa, nitashukuru. Basi ujikoki kama nilivyokuambia. Sawa, nilikuwa na hereni zangu ziko kwa Sonara zilikatika. Huwezi kuamini nilizifuatilia asubuhi yake. Nilifanya kukusanya nivae kama alivyonielekeza na nilifanya kweli hivyo. Ni kwamba nikisafiri, yani nikisafiri ile safari yangu nijipambe kwa sababu yeye nitakutana naye. Kwa hiyo hataki watambulisha marafiki zake kwamba yuko na mtu yuko vizuri katika maelekezo yake. Basi na mimi nikakubali, nikajikuta nakubali, nikamwambia ina shida. Kweli bwana, nikajipamba, nimetoboa masikio mpaka juu huko. Nikavaa kama kawaida. Nikafika zangu Ubungo. Kuna vitu pale nikawa nanunua vya kina mama, nikanunua handbag nyingine na handbag, lakini nikanunua handbag nyingine. Yule bwana wakati nafika Buguruni akaniambia yuko Tabata. Uko Tabata? Nikamwambia mimi nimefika hapa. Ah, mimi bado niko mbali, niko Tabata. Mimi nikamwambia sawa. Huwezi kuamini nafika Ubungo pale kwenye mataa. Miaka nyuma wanamwagaga pale nguo, mabegi begi nini. Basi mimi nanunua vitu vyangu, ghafla nasikia ananipigia simu. Na kidogo kulikuwa na kimvua kidogo. Akaniambia bwana vuka barabara, mimi niko hapa Sheli. Mimi lota uko Sheli? Wakati sasa hivi napita hapo unaniambia uko nani Tabata, sasa hizi uko Sheli? Niko hapa Sheli. Mimi nakuona. Sasa unanionaje wakati mimi niko katika watu wengi? Basi vuka, mimi niko hapa Sheli. Basi mimi nikafanya mambo yangu, nimemaliza nikavuka. Kuvuka, ndugu mtangazaji, nimekuta yuko kwenye taxi. Kasimama, ananiambia ingia kwenye hii taxi. Mimi nikamwambia mimi siingii kwenye taxi. Kwa nini? Na ndio usafiri ambao uko hapa. Nikamwambia hapana, mimi napanda daladala na ndio nimezoea kupanda daladala. Nakwambia ingia kwenye taxi tuondoke, unachelewa. Nikiangalia na ile hali ya mvua. Ndugu mtangazaji, nimeingia kwenye taxi, mimi nimeingia kalio moja na mguu mmoja wa kulia. Mguu mwingine ulo haitaki kabisa, huku naomba dua rohoni. Nikimwangalia yule baba anaendesha ile gari, ni baba, ni mtu mzima kabisa, na unamuona kabisa huyu binadamu mwenzangu. Ananilazimisha ingiza basi mguu mwingine tuondoke, ingiza. Nikamwambia subiri kwanza. Basi huko na huko mimi nikafanyaje? Nikaingiza mguu. Katika kuingiza mguu anakunja tu kona. Anamwambiaje, anaingia nani barabarani tuseme. Yule kaka anamwambiaje yule mwendesha ile gari, anamwambia bwana naomba twende zetu klabu. Moja kwa moja twende klabu. Nikamwambia wewe baba, unijui sikujui. Hii ngoma, hii gari inaenda mpaka nani? Manzese Argentina kwa mama yangu. Kwa sababu nishampigia simu na anajua kabisa mimi fulani nafika muda. Kwanza nimechelewa. Kwa hiyo siendi sehemu yoyote. Yule baba anaenda anasimamisha gari. Urafiki kalisimamisha pembeni. Kwa hiyo nikamwambia kwa hiyo hapa ni moja kwa moja, tukaanza kugombana wenyewe kwa wenyewe mle ndani. Nikamwambia mimi tunaenda moja kwa moja. Basi ndani ya moja kwa moja kweli wakanisikiliza ile gari mpaka stendi pale Argentina njia panda Tandale. Nikashuka mimi na kimvua mvua changu. Cha kwanza kabisa ile kaka ananiambia basi kwa tuulizie hoteli hapa, tuingie hapa tupumzike mpaka kesho. Haya ndio siku ya safari asubuhi. Basi tukaingia hoteli ya kwanza, tukauliza kumejaa, tukarudi nyingine kumejaa, kwingine yani kama sehemu tatu. Huwezi kuamini kumejaa. Mimi nikamwambia bwana nimechoka, wewe nenda kwenu na mimi naingia kwa mamangu hapa kulala. Basi ghafla mimi nikagonga kwa sababu ni pale pale barabarani, nikagonga, mama kanifungulia. Sasa wakati ananifungulia kumbe mimi nikajua mwenzangu yuko nyuma yangu, kumbe kajificha. Sababu kwetu hapo tumepangisha pangisha, watu wanatengeza makabati, majeneza nini pale Manzese. Kwa hiyo kumbe akawa amejibana kwenye makabati. Sasa mama akamuona, akasema mbona kuna mtu anachungulia nani? Nikamwambia huyu mtu nimekuja naye. Sasa mbona analoa kwenye mvua vipi? Nikamwambia sasa nitaingia naye vipi humu ndani? Nikachukua mizigo yangu nikaweka, huwezi kuamini. Nilichota ile hela yangu ya safari nusu nusu nikaiacha ndani na handbag moja ndo nikabeba, moja nikaacha ndani. Ndugu mtangazaji, kilichofuata yule kaka ananiambia tuzunguke huku nyuma nyumba yenu naona kama kuna nyumba huku za starehe starehe. Kweli unajua tena wanawake kudanganyika ni kitu kidogo. Tukazunguka kufika pale kweli tukapata nyumba, chumba, pata chumba, yani kuna bunge la ua hapo. Tukakuta watu wengi sana wanakunywa pombe. Sasa tumepata chumba single. Pata chumba single kuna vitanda viwili dabu. Mimi nilivyoingia nikashikwa na haja ndogo. Nikawa nimeshabadilisha nguo nilovaa, nimevaa kuna likikoi moja matata, nikawa nimelivaa na bonge la lemba huko juu. Nikawa sasa nimetoka naenda msalani. Kwenda msalani, nashtukia kumbe yule jamaa bado hajiamini kama yuko na mimi. Akanifuata mpaka chooni. Kufika chooni ile nani mhudumu wa pale kaambia, "Hey, we kaka, mbona umfuata dada mpaka chooni kwa wanawake?" Kamwambia, "Shut up, tulia hapo hapo, huyu ni mke wangu. Kwa hiyo naweza nikafanya jambo lolote, huwezi ukanizuia. Huyu ni mke wangu, tena naomba umletee maji." Watu wote wakaanza kucheka pale kwe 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 kwe. Kwa sababu naye alikuwa ametoa ile nguo alovaa, amebaki tu na kibukta fulani hivi cha mtelezo telezo, watu walicheka sana.
Yule jamaa huwezi kuamini alibeba ndoo kubwa mwenyewe akaenda akachota maji akaniletea kule msalani, nikamaliza haja yangu mimi tukarudi ndani. Kurudi ndani akaniambia sasa vaa, naomba tutoke hapo twende tukanywe. Nikamwambia mimi sinywi pombe. Yaani sinywi kabisa. Na nilikuwa na njaa mtangazaji, lakini vile vituko nilivyokuwa naviona ghafla, mwili wote ulikufa ganzi. Alafu mtu hanitizami usoni, tukalingana macho, jicho linacheza kama si kitu gani. Sasa na mimi nikaanza kuingia yani baridi kabisa, najisikia sasa mifupa inacheza ndani, nasema hichi nini? Akaniambia basi kama ndio hivyo twende kwenye soda. Nikakataa. Chakula nilikataa, nilala na njaa. Niambia mimi najikuta yani ghafla tu nimechoka, ni kama hivi ninavyoongea hapa sasa hivi, yani najihisi kama ndio siku ile. Roho yangu imechoka. Basi usiku mimi kaka alitoka akaja na soda ya kopo kama mbili, akanikabidhi moja, nilikataa. Basi akasema basi, akafungua ya kwake akaanza kunywa. Sasa mimi napenda sana miziki ya Kongo huko. Yaani simu yangu ilikuwa imeshiba nyimbo za Kongo. Nikawa mimi nimefungulia zile nyimbo za Kongo, yeye kasimama anacheza. Na ananiambia inuka basi mtu wangu tucheze. Yaani melo haipo. Nikamwambia wewe endelea tu, huko anakunywa. Kanywa kanywa kaja kakaa hapa nipo kulala mimi. Akaja yule bwana akakaa. Katika kukaa anaendelea kunywa ile nani soda yake. Akabakishani, yani akakibwaga kikopo kile chini. Sasa kubwaga kikopo chini sikamaliza, mimi nikainama nikakishika kile kikopo. Huwezi kuamini ndugu mtangazaji, nikachukua kile kikopo nikajimiminia mdomoni mwangu, yani sijajigusisha ile kopo kwenye mdomo wangu wala nini, nikadondokea tu na matone yale maji, yani ile soda ile, nikaona yani ni ya uchungu, nikasema hii soda gani, mbona ina ladha tofauti? Basi siwezi kuamini, nimemeza tu mate yale mara. Yani katika mdomo wangu nikahisi yani vitu vya uchungu uchungu. Yani sio kama soda ambayo nimeizoea mimi soda. Yani hata nilivyokuja kulala sijafahamu nililala vipi. Nimekuja kukurupuka ndugu mtangazaji alfajiri, yani Mungu tu, yani nimeshtuka. Najiangalia mkononi, nilijaza pete vidole vyote vitano, sina pete hata moja. Najipapasa kwenye masikio, sina hereni hata moja. Nainuka pale kitandani nakaa hivi naning'iniza miguu, yani kitu cha kushusha miguu kitandani, nakuta laini zangu zote mbili ziko pale chini. Natizama kwenye kile kitanda cha pembeni ambapo niliweka handbag, pesa, yani nani betri aloleta yeye chaji, sijakuta hata kitu kimoja. Yani pale roho ilifanya pa kuangalia vile vitu vyote sina. Ndugu mtangazaji, nilitokwa na haja ndogo pale pale niliposimama. Haja ndogo inakimbia kule mlangoni kwenye korido ya watu wote. Yani sikujali kwa sababu nilivyoshtuka nakuta ule mlango wa chumbani kwetu yani uko wazi. Yeye hayupo, vitu vyote vya mwilini mwangu havipo, simu hakuna, nakuja kuangalia kwenye pochi hakuna hata 100. Ndugu mtangazaji, nilivyoinuka pale sikutafuta nguo ya kuvaa, sijui gauni, sijui suti ile niloivaa, nilivaa tu kikoi mwilini mwangu sababu nyumbani hakukuwa mbali. Nilienda na yumba kama ambaye nimetoka kunywa labda pombe saa hiyo, yani kama nimekunywa pombe za kutosha. Niliyumba, niliyumba, bahati nzuri nyumbani sio mbali, nikaingia ndani. Nilimwambia tu mamangu shikamoo, basi nikajibwaga kwenye kochi. Toka hiyo saa 11 alfajiri nimekuja kupata fahamu saa 3 usiku. Saa 3 usiku simu sina na line tu, kuna mtu alikuja kuchaji simu ndani kwetu. Nilipofumbua tu macho kuona ile simu, nikaweka line yangu haraka haraka. Nikampigia simu Mustafa, ananiambia unakufa uko wapi? Nikamwambia niko Manzese. Hapo Manzese hapajui nyumbani kwetu. Nikajitahidi kumuelekeza nikashindwa. Simu nikampa mdogo wangu, mtoto wa mamangu mdogo. Nikamwambia hii namba hii ikipiga naomba kampokee huyu mtu. Basi ile namba imepiga, yule mdogo wangu na haelewi, huwezi kuamini yule ustazi alikuja, sikufanikiwa kuonana naye. Wakapigiwa simu watu wa Kivule, walijaa pale ndani, mimi sina habari. Yani nilizima kabisa, ni chakula sikijui na sijanywa pombe wala nini. Nikuja kushtuka tena, nikaomba naombeni soda kwenye saa 4 na soda, naombeni soda ya baridi. Ile soda nilishindwa kunywa. Yani nilikuwa nahisi roho yani kama inataka kutoka. Yani nilichoka. Basi ndio hivyo naendelea kukusimulia uelewe alafu usikie vizuri. Yule Mwarabu ndo alivyobeba vitu ndo sijamuona tena. Mimi ndo nikaendelea nayo maumivu ya ile siku ya asubuhi yake mpaka usiku. Huwezi kuamini asubuhi, kwa sababu nilipanga ile safari ni ya muhimu. Nimuomba mamangu mdogo, naomba nisindikize Ubungo. Nikapande mabasi makubwa, kanikataa. Akaniambia mimi siwezi kukusindikiza wewe, mpumbavu kabisa. Yaani kitendo ulichokifanya umenikera sana. Mama akawa amekasirika sana. Unaona? Basi mimi nikajitahidi nikajivuta hivyo naenda na yumba mpaka terminal, nikaingia kwenye gari mpaka Morogoro. Nafika tu. Yule mtu ambaye nilikuwa naenda naye kule, maana si alinitangulia mimi siku ambayo tumepanga twende sikwenda. Akacheka sana, akaniambia he, nilijua tu we hutokuwa na simu. Maana sioni simu mkononi. Yaani nimelala mimi nimeota eti umepoteza simu kweli? Nikamwambia kweli sina simu, nikamsimulia hayo niliokusimulia. Ndugu mtangazaji, nilivyorudi kule Mimi niliumwa kichaa kabisa, chizi, unajua chizi? Yaani mimi nilikuwa chizi, napiga kelele. Yaani nikifikiria vile vitu roho inaniuma, napiga kelele. Napiga kelele, nikaja nikachukuliwa. Nikapelekwa kwa mtaalamu. Kwa mtaalamu kule ananiambia huyu hapa, huyu. Huyu hapa hatakiwi kuwa na mwanaume yoyote hapa duniani. Ushaelewa? Huyu ni mwanaume wake ni jini. Yaani huyu hatakiwi kabisa kuishi na mwanaume wa kibinadamu. Kwa hiyo basi, yani kafanya makosa makubwa sana. Kwanza kwa nini anaishi na mwanaume mwingine tofauti na huyu wakati ukishafunga naye ndoa? Pale nikapewa dawa. Nikapakwa pakwa madawa. Bado sijakoma, roho inauma, vitu vyangu roho inaniuma. Sikwenda tena kwa yule, nikakaa. Siku nikajisikia kuna babu yetu yuko alikuwa anafanya kazi madafu na yeye pia mtaalamu. Nikaenda kwenda pale, huwaga anajaza sana watu huyo mzee. Kwenda pale nikaa nimekaa kwenye foleni nasubiria wenzangu niliwakuta waingie. Ghafla akaja dada mmoja. Akawa amekaa kwenye benchi tunatizamana. Akatusalimia wote. Baadaye akanitizama mimi akacheka, hehe. Akaja akanigongesha mkononi, akaniambia pole sana. Nikamwambia naye Maimuna, maana alipandisha jini Maimuna. Nikamwambia naye Maimuna, umeshaanza umbea tu namchokoza. Akasema pole sana ndugu yangu. Nikamwambia pole ya nini? He, si umepoteza vitu vyako? Vitu vyako vya thamani vimepotea au unadanganya unavyo? Nikamwambia kweli sina. Je, nitavipata Maimuna? Namuuliza. Akasema he, anacheka tena. Huwezi kuvipata. Ukitaka kuvipata hivyo vitu labda uende makaburini. Utaweza kwenda makaburini wewe? Ukienda makaburini unavipata hivyo vitu. Nikaona tena hii kazi nyingine. Basi nikakaa pale, foleni yangu ilipofika nikaingia ndani kwa yule mzee nikamhadisia kifupi. Nikamwambia hapo nje kuna mteja wako pia amepandisha, ameniambia niende makaburini. Yule mganga alinijibu kwa hasira, kutegemea. Wewe utaweza kwenda makaburini wewe? Wewe unasema tu, huwezi bwana kwenda makaburini wewe. Basi mimi kwa hasira na mimi nikaondoka pale. Nikaondoka nikarudi nyumbani. Ule uchizi wangu ndio ulisonga, uliendelea. Naweza nikajisaidia mimi hapo, watoto hapo, wageni sijali, napiga kelele kweli kweli. Yule ustazi wangu akaja kupata taarifa mimi niko hivyo, akaja alinikimbia. Kimbia, huo mziki uliokuwa hapo sio kawaida. Nikabaki mimi na mama yangu hapo nilipofikia. Basi yani nikasumbuka, nimesumbuka. Nikaja nikajikuta baadaye kuna jirani naye akaja kunisalimia tu, alipofika tu naye akapandisha, akapandisha kweli kweli. Akasema naombeni glasi hapa, kama glasi ya bati na nani mnayo naiomba. Lete na mkaa moto. Yule dada aliyopandisha wa jirani akazima pale, kanikalisha mimi chini, akazima akachukua nani yale maji akaniambia kunywa. Nikanywa, nikaanza kutulia tulia, yani ile kupiga piga mikelele nini, ndo akaanza kusema naye yale mashetani yake. Huyu hapa, anamwambia yule bi mkubwa pale. Huyu hataki kuishi na mwanaume wa kibinadamu hata siku moja. Yani hiyo asahau kabisa. Ama sivyo atakufa. Huyu kishaolewa na jini na ameshazaa na jini, yani hatakiwi kabisa. Kwa hiyo huyu ana majini wawili, wote wanaume zake, yani ndio mimi hapa. Kwa hiyo hatakiwi. Basi mwisho wa siku nikakaa hivyo hivyo, nikakaa naendelea vizuri. Lakini kuna siku moja sasa, hiyo siku nimelala, nikaota kaja mkaka mrefu, akawa yuko na kijana amemshika mkono, akaniita, naomba twende huko nifuate. Na mimi siku sita nikawa najikuta namfuata yule kaka. Katika kumfuata, huwezi kuamini ndugu mtangazaji, huko mbele nilikuta makaburi, ni kipande kikubwa sana. Nageuka hivi kushoto naona makaburi. Lakini tukaenda kukaa na kamti. Yule kaka akamwambia yule mtoto, wewe naomba nisubiri hapa. Na hapa pako ni mtu usiondoke. Wewe twende. Akaniambia mimi twende nifuate huku. Nikaenda tulipomaliza yale makaburi upande wa kushoto, natizama hivi kulia kwangu nakuta kuna kaburi moja tu. Akaniambia naomba ingia hapo kwenye lile kaburi, halijasakafiwa, halina simenti wala nini nini, lipo tu la kawaida, limezungushiwa tu kama vitofali hivi. Akaniambia ingia hapo. Yule kaka naangalia hivi, nilivyoingiza tu mguu wa kulia bismillah, yule kaka anamkuta ameshafika kule karibu na kwa yule mtoto anaondoka.